Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imezindua mradi wa kusambaza umeme wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 19 kwa vitongoji 135 mkoani Mwanza. Mradi huo unalenga kuboresha maisha ya wananchi waishio vijijini kwa kuhakikisha wanapata huduma ya umeme katika maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme.
Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini inao mkakati wa kupeleka umeme katika maeneo ambayo hayajafikiwa umeme. Tulianza kwa kupeleka umeme katika maeneo ya vijiji, na hapa mkoa wa Mwanza tuna vijiji 544 na vijiji vyote sasa vimefikiwa na umeme, na tayari sasa tumeanza katika hatua ya kupeleka katika vitongoji. Leo tukiwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa tumeutambulisha rasmi mradi wa umeme wa vitongoji kwenye maeneo ya vitongoji, na kwa mkoa wa Mwanza tunapeleka katika vitongoji 135. Gharama ya mradi huu ni bilioni 19 milioni 389 na 153. Ni mradi mkubwa ambao tunategemea utaleta impact kwa wananchi. Katika utekelezaji wa miradi yetu katika mkoa wa Mwanza, katika kipindi hiki cha miaka 4 tumeweza kufikisha katika vijiji 404. REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza tulipeleka katika vijiji 227 na gharama ya mradi ulikuwa ni bilioni 25.3 na dola milioni 3.7. Mradi huu ulikuwa unakamilisha vijiji vyote vya mkoa wa Mwanza vilivyokuwa vimebaki. Tulikuwa na vijiji 177 na vijiji vyote vimefikiwa, na gharama ya mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ilikuwa ni bilioni 56 na milioni 100. Mpaka sasa tunapoongea, miradi hii iko hatua ya mwisho kabisa ya kukabidhiwa. Hali ya umeme katika mkoa wa Mwanza ilikuwa ni changamoto. Kwa REA ilileta mradi wa bilioni 9.9 uliopeleka kwenye vitongoji 68, na huu mradi ulitekelezwa na kampuni ya Namis, kampuni ya wazawa, na imeshakamilisha katika maeneo yote 68 hapa mjini. Tumeingia katika miradi ya vitongoji, na tunaposema tunaenda kwenye vitongoji, hii ni safari ya mchaka mchaka kuelekea kukamilisha vitongoji vyote. Mwaka huu tunategemea kuwa na uandaaji wa vitongoji 10,000 kwa maana ya Tanzania yote, na Mwanza itapata mgao wa vitongoji, na kwa sababu iko kwenye hatua za mwanzo za maandalizi, tutapeana taarifa ni vitongoji kiasi gani vimepangwa kwa ajili ya Mwanza. REA ni mdau mkubwa kwenye hili, ndio msimamizi wa kuhakikisha tunapeleka nishati safi katika maeneo ya wananchi.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Said Mtanda ameagiza wakandarasi wa mradi huo kuwapatia ajira vijana wa maeneo husika ili kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira, huku akisisitiza umuhimu wa mradi huo katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Mkandarasi Serex ninaamini ana uwezo kwa historia mlioisema, lakini wito wangu kwao wanapofika hapa lazima watumie vijana wa mkoa wetu, wa vijiji vyetu, wa vitongoji vyetu katika kupata ajira katika huu mradi katika vitongoji. Kumekuwa na baadhi ya tabia mbaya za wakandarasi, na kama wanielewe kwa Kiswahili nyinyi mtawafikishia ujumbe wangu kwamba analeta vijana hata wa kuchimba mashimo kutoka Dar es Salaam, analeta vijana. Sasa mradi unafanyika kwenye kitongoji X, una haja gani ya kutoa mchimba shimo kutoka kijiji Y? Serikali inapowekeza katika nishati kwenda kwenye vitongoji, matumaini yetu pia na vijana wenye kwenye vitongoji hivyo waguswe na maendeleo direct kwa kupata umeme, indirect kwa kupata ajira kwenye maeneo hayo. Lakini pili, serikali inapowalipa nyinyi msiwageuze wale kuwa watwana, na nyinyi mwalipe kwa wakati. Tumekuwa tunapata changamoto, serikali inalipa fedha kwa mkandarasi, mkandarasi akishalipwa fedha anaanza kuona umuhimu ni wa hao wanaofanya nao biashara huko, lakini kumbe wale ambao wako chini wanafanya kazi ndogo ndogo hawapati fedha kwa wakati. Lakini pili, kuwapunja malipo yao.
Unajua, unawachukulia kwamba hawana uelewa, wako kwenye vitongoji huko. Hapana. Kwa hiyo rate za serikali ambazo hawa wamekoti kwamba uchimbaji wa shimo, kusimika nguzo ni kiasi fulani, nyinyi TANESCO, nyinyi REA na sisi serikali tuhakikishe fedha ile inamfikia mwananchi. Badala umeandika shilingi 5,000, hawa watu wanataka kutoa shilingi 1,000. Huo ni unyonyaji. Msipo wasimamia hawa kutoa reti hiyo, mnawaumiza Watanzania. Maana hii kampuni ninaiona hii sio ya Watanzania.
Sirilac.
Sasa wako Watanzania wanaopata ajira humu. Nyinyi Watanzania wenzao lazima muwasimamie, kwa sababu nyinyi ndio mna information kwamba hawa wanatakiwa walipe kiasi gani kwa hawa watu wanao supply. Sisi hatuwezi kugeuzwa vibarua ndani ya nchi yetu. Tunatakiwa tunufaike na miradi ambayo inaendeshwa na serikali ya nchi yetu. Tukifanya hivyo tunawatendea haki wa Tanzania.
Mradi huo unatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa kuongeza fursa za kiuchumi, kuboresha huduma za afya, elimu pamoja na kusaidia kufikia malengo ya maendeleo endelevu.